Katika wazo zima la tunazindua, lakini basi isiishie leo. Tukiendelea kuwaomba wadhamini pia muendelee kuwepo na kusapoti kitu hiki, si tu leo, kwa kuendelea. Hapa tuna watoto ambao ndio wanaowasha huu moto wa uimbaji kwa namna ya pekee. Tuna kiongozi wa kigango anayeshuhudia. Mwaliko wa kiongozi wa kigango tafsiri yake ni kumwomba viongozi muendelee kusapoti kitu hiki. Huyu tu ni mwakilishi wenu. Tunaye mzazi mmoja ambaye watoto hawa wanatoka nyumbani, basi huko msiwazuie kuja kumwimbia Mungu, wanashuhudia. Tunaye mfadhili mmoja ambaye naye kwa namna pekee wanachangia utume wa watoto. Naomba pia na mtawa mmoja kwa namna pekee, sister ambaye nadhani unawalea kwa muda huu uje tu kwa nafasi ya saizi. Najua na nyinyi waga mnahamahama, ndio kasikia mwezi wa 6 haupo. Haya mambo yapo. Basi muda huu upo, naomba uje hapa mbele. Na basi taomba huyu kijana toka, naomba hicho kiberiti mpe yule mvulana. Wewe sogea hapa mbele. Huyu hapa mwenye mshumaa, anaweke huko. Na wewe sogea hapa, njoo sasa pembeni. Na kwa namna pekee naomba uwashe hicho kiberiti na uwashe huo mshumaa. Na ishara ya kuwasha mshumaa ni ishara ya kuwasha moto unaoanza kwa kuendelea. Washa huo mshumaa mpaka uwake. Ukiona unazimika zimika, washa kingine, washa kingine mpaka uwake. Sasa pia unazuia zuia basi kiberiti kisizimike, si ndio? Aha. Washa vizuri, shika, chukua matukio, washa vizuri. Naomba makofi ya kutosha ya moto unaowashwa wa kwaya ya watoto wa Mtakatifu Maria Goretti. Jamaa, makofi hayo hayatoshi. Naomba tena ya ziada. Asante sana. Asante, asante, asante sana. Hii ni ishara ya kwanza ya uzinduzi wa kwaya hii. Nyie ambao mmewasha huu moto mtabaki nyie wawili peke yenu, naomba mnaobaki mwende mkaketi. Nashukuru kwa kuwepo baba.